Naam, masalheri, ahlan wa sahlan wa marhaba. Siku zote mawimbi ya bahari ya kigurura ni dalili za papa kupiga mbizi, na ukiona mbali na zinduna ipapo hapo. Taashira inaashiria kwamba ni wakati wa Mizizi Wikendi. Naomba ustakiri nitangulize vidokezo, halafu tuzamie tuliokuandalia, ikiwemo habari kuhusiana na utafiti wa shirika la Infotrack ambapo Wakenya asilimia 65 wanaunga mkono mabadiliko ya kikatiba. Kwa hivyo naomba nitangulize vidokezo halafu tuzamie tuliokuandalia kwa kina. Washukiwa watano wa wizi wa kimabavu wakamatwa Mombasa. Wakenya asilimia 65 waunga mabadiliko ya kikatiba huku 35 wakipinga, yasema Infotrack. Chama cha Jubilee kiko imara na wanaojaribu kukiumbisha hawatafaulu, asema Ruto. Na michezoni, KCB walaza Posta Rangers katika ligi kuu nchini. Na mstakiri awali yote, naitwa Okello Kevin na mfasiri wetu ni Janet Nyaboke. Tunaanza na habari kuwa watu wawili wameuliwa na mmoja kujeruhiwa vibaya katika mpaka wa kaunti ya Isiolo na kaunti ya Garissa. Yamkini vita hivyo vilizuka miongoni mwa wakazi hao baada ya kung'ang'ania malisho na maji katika msimu huu wa kiangazi unaoendelea. Naibu kamishna wa Lagdera Philip Koima amesema kuwa maafisa kutoka kaunti ya Garissa wanashirikiana na wale wa Garbatulla katika kaunti ya Isiolo ili kuleta maridhiano pamoja na kuwashtaki wanaoendeleza uhasama. Waliofariki katika uhasama huo ni Mahat Hassan Adan mwenye umri wa miaka 22 na Ibrahim Abdi Yusuf mwenye umri wa miaka 23, huku Mahat Salah akilazwa katika hospitali ya Mogadashe na anakouguza majeraha ya risasi. Katika taarifa nyingine ni kuwa maafisa wa ujasusi wamewakamata leo washukiwa watano wanaohusishwa na madai ya wizi wa kimabavu katika eneo la Aldina na Makande mjini Mombasa. Washukiwa hao watano waliotambulika kwa majina Brighton Maya Manyala, Mohamed Hassan, Chris Odhiambo Omondi, Evans Mnyoko Mriro na Matony Nzamba wameonekana kwenye kamera za CCTV wakimwibia mwanamke mmoja wakitumia bunduki. Maafisa wa ujasusi wamefanikiwa kunasa pikipiki mbili zinazohusishwa na kisa hicho na wanaendelea kuwasaka washukiwa wengine waliohusika katika kisa hicho. Visa vingi vya wizi wa kimabavu vimeripotiwa katika eneo la pwani ya Kenya. Mwaka jana mwezi Septemba, maafisa wa polisi waliwaua washukiwa watatu waliohusishwa na wizi wa kimabavu katika eneo la Utange mjini Mombasa. Mjadala kuhusu mabadiliko ya katiba unaendelea kushika moto huku Wakenya asilimia 65 wakitaka mabadiliko hayo. Haya ni kulingana na utafiti uliofanywa na shirika la utafiti la Infotrack mwezi Februari mwaka huu. Utafiti huu unaonyesha kuwa asilimia 35 wanaopinga mabadiliko ya katiba ni wa eneo la kati. Naibu wa Rais William Ruto kunradi, taarifa imekamilikia hapo.
Idadi kubwa ya Wakenya wanaunga mkono mabadiliko kwenye katiba kupitia kura ya maamuzi. Hii ni kwa mujibu ya ripoti ya utafiti uliofanywa na shirika la Infotrack. Utafiti huo unaonyesha kuwa asilimia 65 ya Wakenya inaunga mkono kufanyika kwa kura ya maamuzi, huku asilimia 35 ikipinga. Aidha, utafiti huo unaonyesha kuwa asilimia kubwa ya Wakenya wanaunga mkono kura ya maamuzi ni wa eneo la Nyanza kwa asilimia 78, ikifuatiwa na eneo la Kaskazini Mashariki kwa asilimia 72, Pwani la tatu kwa asilimia 70.
Aidha, imebainika kuwa ni idadi ndogo ya wakazi wa mashariki ya nchi wanaounga mkono kura ya maamuzi, ikiwa ni asilimia 59 na eneo la kati kwa asilimia 55. Ikumbuke kuwa swala la kubadilishwa kwa katiba imekuwa swala nyeti, huku viongozi kutoka mirengo tofauti wakitoa hisia zao kuhusu swala hii. Japo viongozi mbalimbali wametoa hisia zao kuhusu kura ya maamuzi, Rais Uhuru Kenyatta amesalia kimya. Anne Macharia, KUTV.
Naam, shukran sana Ani kwa taarifa hiyo ya shirika la Infotrak ambapo Wakenya asilimia 65 wanaunga mkono mabadiliko ya katiba. Katika taarifa tofauti ni kuwa naibu wa rais William Ruto amesisitiza kuwa chama cha Jubilee kiko imara na wale ambao wanatumia suala la ufisadi kukidhalilisha hawatafua dafu. Ruto aliyasema haya kwenye hafla ya mchango katika eneo la Mwiki, kaunti ya Nairobi, huku viongozi wa NASA akiwemo Kalonzo Musyoka na Moses Wetangula waliokuwa kwenye hafla tofauti katika kaunti ya Bungoma wakimsuta Rais Uhuru Kenyatta kwa kushindwa kukabiliana na ufisadi kikamilifu.
Naibu Rais William Ruto kwa mara nyingine tena amewakosoa wanasiasa wa upinzani ambao kwa siku za hivi majuzi wamekuwa wakiingilia utendakazi wa chama cha Jubilee. Akizungumza katika eneo bunge la Kasarani kwenye hafla ya mchango kwenye kanisa la PCEA Mwiki, Ruto amesema kuwa matamshi ya baadhi ya wanasiasa wa upinzani hasa kuhusu swala la ufisadi hayana msingi na ni njama ya kukivuruga chama tawala cha Jubilee.
Mimi naona ule mtu ya kitendawili ati anatupatia lecture saa hii ati oh, sijui Ruto sijui na nani, ati mbona mnafanya nini, vile ya kuendesha mambo, vita ya ufisadi, vile ya kuendesha mambo ya Jubilee. Sasa wewe umesambaratisha upinzani, si uende kwanza uunganishe upinzani kwanza, utengeneze mambo ya upinzani kabla hujatuambia vile ya kuendesha serikali.
Huku hayo yakijiri, viongozi wa mrengo wa NASA wakiongozwa na Kalonzo Musyoka pamoja na seneta wa Bungoma Moses Wetangula wamemsuta Rais Kenyatta kupigana ufisadi kikamilifu badala ya kutoa vitisho kuwa hata wasaza wahusika katika wizi wa pesa za umma.
Ile ambayo naweza kusema ni tunda ambalo linanengenea ni vita ya ufisadi. Ufisadi huu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akifaulu atakuwa amewacha kabisa kwa vizazi vijavyo watu wa Kenya wajue tulikomesha ufisadi. But I also want to agree with my colleagues here. Huwezi kukomesha tu kwa kuongea komesha ufisadi, komesha ufisadi. Mara DCI Kinoti anaambiwa wewe umevuka mpaka, anaanza kuogopa.
Pull up your socks, my brother. Wacha kusema na kulia, fanya kazi ile ulipewa na Wakenya. And for the first time you said what I've been telling you, whether it's your brother, it's your ally, it's your cousin, it's your friend, whoever it is, kama ameweka mkono kwa kikapu ya umma, shika yeye, peleka mahakamani.
Aidha, baadhi ya viongozi wa kisiasa kutoka kambi ya Jubilee wamesema kuwa viongozi kutoka mrengo wa upinzani NASA wana njama ya kukivuruga chama cha Jubilee na kuzima ndoto ya naibu rais William Ruto kuingia ikulu ifikapo mwaka 2022, jambo ambalo hawatalikubali kamwe.
Chama ya Jubilee inasimama imara, hakuna pahali inaenda, hakuna pahali inaenda.
Mimi nataka niwaulize, kwani mnafikiri watu ya upinzani wote ambao tumewashinda sasa mara tatu, all of a sudden wametupenda sana mpaka wanakuja kutupatia mawaidha kweli? Si ni utapeli ya mchana?
Kelvin Ogome, KUTV.
Naam, shukrani sana Kelly Ogome kwa taarifa hiyo. Katika habari zaidi ni kuwa kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Aden Duale amekashifu shirika la Red Cross kwa kuwataka Wakenya kuchanga pesa ili kuwafaa Wakenya wanaoathiriwa na ukame. Akiongea katika chuo cha walimu cha Garissa, Duale amesema kuwa hakuna Mkenya ambaye atachanga pesa kwa sababu Red Cross haikuwajibikia mchango wa mwaka jana. Siku ya Alhamisi juma hili, shirika hilo lilipendekeza mchango wa shilingi takriban milioni 825 ili kufanikisha utoaji wa msaada kwa watu milioni 1.1 wanaokumbwa na janga la njaa nchini.
Mimi rafiki yangu Abbas Kulet nataka awachane na hii maneno ya M-Pesa. Awachane na hiyo mtu. Yeah. Abbas Kulet tumemchangia ile ukame ya juzi mabilioni. Na hatukuambiwa hiyo mabilioni alifanyia nini. Sasa akiona tu kuna drought anaenda hoteli kubwa huko, Anasema yuko M-Pesa line. Juzi wakati mto ilifurika, mnajua flooding. Serikali ya Uhuru Kenyatta ilipatia Kenya Red Cross 1 billion shilling ya kujenga manyumba wale kuanzia Tana River hapa Garissa mpaka Meru, mpaka wa leo hapa Garissa hakuna nyumba moja imejengwa. Mpaka wa leo Maroro hakuna nyumba imejengwa. And we want government to investigate that 1 billion.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ya kushutumiwa kwa shirika la Msalaba Mwekundu inatupa fursa ya kutabaradi huku sehemu ya kwanza ya Mizizi Wikendi ikikatika. Tunarejea hivi punde na taarifa zaidi ikiwemo taarifa kuhusu baa la njaa. Kwa hivyo endelea kutazama KUTV.
Airwave Properties Limited wants you to celebrate Easter in style. They have unbeatable Easter offers as follows. At Jos Kamala Kangundo Road, the closing final offer for Block A is 350,000 shillings only. At Juja Farm, Athi Kiambu County, the Easter offer is at 200,000 shillings, 300,000 and 550,000 shillings depending on the location. Kitengela, near the proposed Tanga University, the plots are going for 700,000 only. Mai Mahiu, next to the SGR station, where you can build a go-down, a home, or even for commercial use. The Easter offer is for 200,000 shillings. Embu Kiritiri, quarter acre plots are going for 60,000 shillings only. All plots have ready title deeds, water and electricity. Do visit us or call us on the numbers on the screen. Make this Easter memorable. Get yourself a plot with Airwave Properties. Airwave Properties, a plot is a title deed.
This week, we highlight a broad and dynamic career which is at the core of all industries and has to do with financial planning, among other things. Wondering what career that is? Well, stay tuned to find out. My name is Pretty Mukuhe and this is Elimu ni Nguvu.
Okay, so for somebody who is actually trying to choose that career, you have to be committed and you need to know, you need to have some form of interest. You should have interest in what you are doing.
Tunatumia vipi kamusi? Kwa mfano nikitaka kutafuta neno, kwa mfano tuseme tetema.
Ni muhimu kumtajia mtazamaji kwamba kuna aina mbalimbali za kamusi. Kwa hivyo mtazamaji asifikiri kwamba kamusi ni kamusi ya lugha peke yake, Kiswahili na Kiingereza, lakini pana kamusi hata ya methali, pana kamusi hata ya vitendawili, wanyama, wanasheria, hisabati.
Ya wanasheria, na madaktari.
Yaani kamusi kwa jumla ni maneno yote pamoja hata na miundo na matumizi mbalimbali.
Naam, karibu tena katika sehemu ya pili ya Mizizi Wikendi, na tunaendelea na habari kuwa msimu wa kiangazi ambao umekumba maeneo tofauti nchini umeibua hisia tofauti, huku gavana wa Turkana Josephat Nanok akiwashtumu wale wanaomba Wakenya kutoa mchango wa pesa. Viongozi mbalimbali akiwemo Wetangula na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka wamsuta naibu wa rais William Ruto kwa kupinga taarifa za vyombo vya habari kuhusu vifo vinavyotokana na njaa katika kaunti za Turkana na Baringo. Haya yamesemwa katika hafla ya harambee katika kanisa Katoliki la Muhwea, eneo bunge la Kabuchai.
Mama karibuni. Mara khwarusia chisendi.
Is it achievable? Mambo ya kukamilisha kukomeza njaa in the next 4 years.
The problem of this country is not a crisis of famine, it's a crisis of poor management of the agricultural sector. Na kule watu wanakula panya, wengine sasa wanakula mbegu za miti zenye sumu. Lazima uchemshe for 10 hours ndio punguze makale ya sumu ndio ule. Na mahindi naozea Kitale, Eldoret, Bungoma. There's something tragically wrong with our country.
Na tukiingia katika dini ni kuwa waumini wa madhehebu mbalimbali wamehimizwa na kuombwa kuishi kwa amani na kukumbatia umoja na ujirani mwema bila kubagua dini wala kabila. Ujumbe huu umekaririwa kwenye hafla ibada ya pamoja iliyohusisha waumini tofauti katika chuo kikuu cha Kenyatta hii leo.
Chuo Kikuu cha Kenyatta kimeandaa misa ya pamoja za dini zote chuoni ili kuimarisha umoja miongoni mwa waumini tofauti. Nyimbo za dini za Kikristo zilipamba moto katika ukumbi mkuu wa chuo hiki na wimbo wa Kiislamu ulitia moyo na kufurahisha waumini. Aidha, katika dua zilizotolewa, hali njema ya afya na umoja wa Wakenya zilikuwa kipaumbele. Wakikiri kuwa Mungu ni mmoja, waumini hao walitoa dua katika lugha na mtindo waliofahamu bila woga.
The Lord, O my soul, and all that is.
Misa hii ilikuwa ya kurudisha shukrani kwa Mungu kwa mwaka wa 2017-2018, ambapo Profesa Frederick Grosvenor aliyehutubu kwa niaba ya makamu chansela Profesa Paul Wainaina alisema kuwa chuo kikuu cha Kenyatta kimekuwa na muda mrefu wa amani kuanzia shughuli za uchaguzi wa wanafunzi hadi masomoni.
Truly, it is very inspiring for members of the university's different religious traditions to come together to pray and to offer thanks to God for the many blessings we have received. Similarly, this academic year 2018-2019, we held KUSA elections. Our students demonstrated maturity, good sense, soberness, moderation, and seriousness.
Msemaji wa Waislamu Daktari Sheikh Ibrahim Lithime aliwaeleza wanafunzi wa chuo kikuu cha Kenyatta waheshimu mafunzo ya kweli ya dini. Alikashifu magaidi wanaotumia dini ya Kiislamu kudhihirisha mauaji ya Wakenya wasio na hatia.
You know the threat that this country is facing today. Somebody somewhere has decided to misuse religion to divide this country. It is God that intended that we be diverse and different. Remember Mandera, the teachers in the bus, 28 Christian teachers going home for Christmas, murdered in cold blood in the name of a religion that, Professor, I don't want to belong to that religion because it's not a godly religion. And somebody said, no, they do not represent any religion because there is no religion that preaches that kill other human beings.
Naye mhubiri Titus Gathira amewarai wanafunzi na viongozi wa chuo kikuu cha Kenyatta kumpa Mungu nafasi kuwa kiongozi katika shughuli zao. Aidha, alisema kuwa dini ya Kikristu yaamini kuwa uaminifu wa kiroho huwa mwafaka, haswa vijana wanapokata tamaa.
Conversely, when there is a relationship with our God, peace is the outcome. And somebody talked about peace. Peace that surpasses human understanding. You have peace even if what surrounds you may not be positive. You have peace even if the things that have happened to you, they have not brought joy to you. Because they are not the ultimate supplier of peace. There is peace that is evident to self and the environment.
Misa hii ilijumuisha washiriki wa dini tofauti ili kuonyesha umoja na kusherehekea dini hizo. Christine Kamau, KUTV.
Naam, shukrani sana Christine kwa taarifa ya kuhubiri umoja na upendo. Katika taarifa nyingine ni kuwa askofu wa Kitui Daniel Nzioka amesema kuwa mgogoro kati ya kanisa na vyombo vya habari unafaa kusitishwa. Askofu huyo amewasuta baadhi ya viongozi wa makanisa ambao wamekuwa wakiwashutumu wanahabari. Hii ni baada ya Askofu James Maina Ng'ang'a wa Neno Evangelism kutofautiana na mwanahabari Linus Kaikai kiasi cha kufikishana mahakamani. Daniel Nzioka amesema kuwa anaunga mkono wanahabari wanaofanya kazi yao ipasavyo. Kauli yake imetolewa wiki moja tu baada ya wahubiri David Owuor na James Ng'ang'a kugonga vichwa vya habari kwa madai ya kuwapunja waumini.
Nayo kanisa haistahili, viongozi hawastahili kupigana na media. Kila watu wasimame kwa nafasi yao. There is a problem actually between media and the church. Why? There is misunderstanding. There are some people who are not doing things right. In the media, not all media people are good, and not all pastors are good.
And there are some problems which are there. But the problem is this. If people can agree and do what is right, actually there will be no problem. Because media should do their part and the church should do their part.
Na taarifa hiyo ya malumbano ya agano inatupa fursa nyingine ya kumeza mate. Tunarejea hivi punde na sehemu ya weekend michezo. Endelea kutazama KUTV.
Hey, jamani, siku hii ya leo tuna furaha kama kibogoyo aliyetanabahi kuota jino wakati wa shamra shamra za nyama choma.
Kipindi cha Rise Today kipo kwenye mikakati ya kunoga hata zaidi, na hiyo ni kwa sababu binti maridadi Beatrice Watare au ukipenda Watare yule hatari amerejea.
Mola kwa ufasaha wake kamuumba mwanamke, na hivyo basi tunapomnyanyua huyu mtoto wa kike basi anakuwa nguzo muhimu katika jamii. Na kwenye usanjari huo basi unaweza kurejea kwenye WCW edition kila siku ya Jumatano na bila shaka kwenye TBT edition kila siku ya Alhamisi nikiwa na mshefa wangu Laban Shaban.
Nakwambia leo hapa tunazileta back to back, back to back, back to back.
Jumuika naye kila siku ya Jumatano na Alhamis kutoka mwendo wa saa 1 hadi saa 4 ili kupata burudani sokifani.
Niache nifanye kusudi.
Anajulikana kama Malaika na kibao hicho Rarua. Yaani anasema hivi kwamba ninakaba hadi penalty.
Rarua, rarua.
Ukifanya unga mgumu utapata bajia ambazo ni ngumu, alafu kutafuna pia. Tunajua wazazi wetu wengine meno pia yana matatizo.
Yaani anakueleza bayana kwamba mtu akiwa mrembo yani amekuzidi. Kubali tu matokeo.
Kando ina jina la hiki kifaa ambao ni mchanganyiko wa unga wa mchele ama mchele, nazi, sukari, iliki pamoja na hamira.
Mwaka wa 1593 ndio pango hili na jengo hili lilivyojengwa na Wareno.
Utakiweka hiyo sukari na hivyo vitu vingine vidogo vidogo nilivyovitaja, basi yatakuwa matamu. Wewe mwenyewe utashuhudia kwa macho yako, hata sikumalizie uondo.
Niko kwenye ufuo wa bahari wa Pirates hapa jijini Mombasa kwa minajili tu ya kukupa burudani. Unapoona bahari nyuma yangu, yani meli zinapita tu, yani meli zipo kama za kumwaga tu. Ni raha iliyoje kwenye mitindo ya kipwani.
Mombasa raha, ukiingia ni rahisi, lakini kutoka ni vigumu, ni matanga. Wengine ukau mpaka akapelekwa kwao na masanduku kwa sababu ya hizi juisi za tamu hizi.
Jamani. Walisema Waswahili kwamba ukitaka kujua uhondo wa ngoma ingia ukaisakate. Nami ndio maana yani nimekuja hapa kwenye bahari, yani napunga upepo wa bahari Hindi. Kipindi ni mitindo ya kipwani.
Naam, karibu tena na sasa tunaingia katika sehemu ya wikendi michezo. Klabu ya KCB imeeleza masaibu ya Posta Rangers baada ya kuishinda kwa bao 1 bila jibu uwanjani Machakos. Kushindwa kwa Rangers kunamaanisha inasalia katika nafasi ya 17 kwa alama 16 tu. Rangers bado ingali katika nafasi ya hatari kushushwa ngazi. KCB kwa upande wake imepanda ngazi hadi nafasi ya 10 katika jedwali.
Baada ya kukamilisha mechi ya mkondo wa kwanza dhidi ya Sudan katika mashindano ya kuwania tiketi ya kushiriki michezo ya Olimpiki, timu ya taifa ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 23 almaarufu Emerging Stars ilirejea nchini kuanza kujitayarisha kwa mkondo wa pili utakaoandaliwa ugani Kasarani. Timu ya Sudani ambayo itawasili nchini hii leo iliinyuka Kenya mabao 2 bila jibu. Timu zote mbili zitafanya maandalizi ya mwisho hapo kesho katika uwanja wa Kasarani kabla ya kutoana kijasho siku ya Jumanne. Awamu ya tatu ya mashindano ya magari ya msururu wa ubingwa wa KCB iliandaliwa hii leo katika uwanja wa Jamhuri jijini Nairobi. Shalel Mgal, Imran Hakada, Shaz Ismail na mshindi wa raundi ya kwanza Kunal Patel walikuwa miongoni mwa washindi 30 katika hafla hiyo ya leo.
The last autocross that we did was nice. We won the event. It was quite challenging. It was quite slippery, but we managed it. We finished well. We finished first. So we are anticipating that this is going to be a good event. We are positive about it. The car is performing well. And let's see. I hope the day starts off well and ends off well.
Italia na Hispania zilipata ushindi katika mechi zao za kwanza za kuwania nafasi katika mashindano ya Euro 2020. Italia ilipata ushindi wa mabao 2 bila jibu kwa hisani ya chipukizi Kean wa Juventus na Nicolo Barella. Hispania nayo ilihitaji penalti kutoka kwa nahodha Sergio Ramos ili kujipatia alama zote tatu. Penalti ya Joshua King ilikuwa imeisawazishia Norway baada ya Rodrigo kuipa Uhispania bao la ufunguzi. Katika mechi nyingine, Ugiriki iliduaza Liechtenstein kwa mabao 2-0, huku Sweden ikipangua Romania kwa mabao 2-1. Mechi hizo za kuwania tiketi ya mashindano ya Euro 2020 zinaendelea leo, huku mabingwa wa dunia mwaka 2014 Ujerumani wakimenyana na Uholanzi, nayo Belgium ikicheza na Cyprus.
Super goal! His first international goal. Udinese have struggled in the league a little. 2010. Will we see him? Will we see the likes of Strong? Here's Bernardeschi. There's a humble.
Mtazamaji, tumefika kwenye kibamkonga cha awamu hii ya Mizizi Wikendi. Naomba kutia kikomo. Mtu hapangiwi ufanisi, hujipangia ufanisi mwenyewe. Kumbuka kwamba hukutumwa duniani kulala. Hakuna mahali kwenye msahafu wala Biblia ambapo ameandika kwamba nenda duniani ulale. Siku zote ukiamka asubuhi, kumbuka kuamsha wanao. Utakapoenda wenyewe watakuwa wakiamka. Uwe na usiku mwanana, tukutane Jumamosi na Jumapili ijayo papo kudra majazi na majaliwa. Naitwa Okello Kevin, na mfasiri wetu ni Jati Nyaboke. Alamsiki.